Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Ahmaduhu ta'ala hamdan yataqarrabu bihi al-mu'minuna al-muwahhidun, wa ashkuruhu subhanahu shukran yalhaju bihi almuttaquna almuttabi'un, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah subhanahu wa ta'ala amma yaqulu adh-dhalimuna wal affakun, shahadatan tanfa'u qailaha yawma la tanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu arsalahu hadiyan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi bi'idhnihi wa sirajan munira. Fabalagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma وجاهد في الله حق جهاده، فتح الله به قلوبا غلفا وأعينا عميا وآذانا صما، هدى به من الضلالة وبصر به من الغوايا، شرح الله صدره وأعلى ذكره ورفع قدره ووضع وزره وجعل ذلة والصغار على من خالف أمره، أكمل به الدين وأتم به النعمة، تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. الحق ما جاء به والدين ما شرعه، فنشهد الله الذي لا إله إلا هو على محبته صلى الله عليه وسلم محبة تفوق محبة النفس والولد والوالد والناس أجمعين. Ndugu Waislamu, shukurani za dhati zinamstahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wa pekee, Mola ambaye mapenzi yake ni makubwa sana kwetu, anatupenda kuliko vile tunavyojipenda sisi wenyewe nafsi zetu. Sisi mpenzi wetu tunampenda, basi tunamuasi, hatumtii. Manake unamkuta mtu anayependa nafsi sana, ndo mpenzi wako nafsi, lakini hiyo nafsi huipendi, maana huitii. Mpenzi huwa na mpenzi wake maisha yote huwa anamtii, lakini si hatumtii na wala hatumpendi. Ndio maana utakuta tunafanya vitu vingi vilivyokuwa sivyo na vichache ndio vilivyokuwa ndivyo. Lakini kwa Bwana Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye hapana. Yeye mapenzi yake ni makubwa sana kwetu. Laiti kama ingelikuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ghadhabu zake zimetangulia zaidi kuliko rehma yake, kwa namna hivi ambavyo tunavyoishi sasa hivi, Sidhani kama ingelibakia mtu akawa haadhibiwi na Mwenyezi Mungu au kuteswa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sidhani. Kwa sababu ndani ya maisha yetu yule unayomdhania wewe huyu ndiye, basi kiundani huyo siye, na yule unaomuona fulani siye, basi kiundani kumbe ndiye. Lakini kwa sababu Mola wetu rehma zake zimetangulia zaidi kuliko ghadhabu zake, tunaendelea kuishi na anaturuzuku, na kila mmoja anampa haki yake anavyostahiki, kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu Mola wetu yuko karibu mno nasi na mapenzi yake ni makubwa sana kwetu kuliko hata sisi tunavyojipenda wenyewe na tunavyompenda yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maanake kujipenda kwetu sisi kulikuwa kunaonesha kama vile walivyokuwa wakionesha maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa yale matendo yao waliokuwa wakiyafanya. Yule kweli anajipenda na anaipenda nafsi yake, manake anajikusuru kusuru kuepukana na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo sisi badala ya kujikusuru kusuru kuepukana zile adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kinyume chake yale asiyotaka Mwenyezi Mungu sisi ndo tunayafanya. Kwa hiyo leo unamuona wewe huyu hapa ndiye, ukiambiwa huyu habari zake ziko hivi hauwezi kuamini. Sijui nani wa kuaminika sasa hivi, kwa sababu wanazuoni wapo wengi sana, lakini cha ajabu ukienda kwenye mitaa yao wanazuoni hawa namna vile wanavyoishi na walivyo, na ukipata habari zao huwezi kuamini. Kwa hiyo kama tumevaa vazi tu, fulani ni mwanachuoni, fulani ni ustazi, fulani ni mwalimu, lakini ile menendo ya dini yetu kwa sasa hivi tumeiweka nyuma. Kwa hiyo uadilifu ulioje wa Mwenyezi Mungu kwetu, kwa sababu wewe unajua kitu lakini hautendi. Kwa hiyo anaonyesha Mwenyezi Mungu ni mwadilifu sana na mapenzi yake ni makubwa mno kwetu. Alhamdulillah. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu chake kitukufu anasema maneno haya kwenye Suratul Hajj, wabashiril mukhbitin, wape bishara ya kufuzu na mafanikio makubwa wanyenyekevu, wenye unyenyekevu ndani ya moyo. Kuna unyenyekevu unapatikana ndani ya moyo na kuna unyenyekevu unapatikana katika kiwiliwili. Ndio kuna kitu kinaitwa khushu' na khudu', ni vitu viwili tofauti. Unaweza kukuta katika sala mtu hana vyote hivyo, hana katulia katika sala na yumba anacheza, hana khushu', hana khudu', yote hana. Moyo wake unakuwa umekufa kabisa, na kelele chake unakuta kinacheza sasa. Pakujipara anaweza akajipara, nafikiria kama hasali. Akikohoa tu mtu anataka kumjua nani kakohoa, anatizama sana nani kakohoa. Yaani kitendo cha kugeuka kwake yeye ndani ya swala ni kama maskhara tu. Suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil iltifati fi salah, aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu kugeuka geuka katika swala. Mtu kafunga sala akawa anatizama huku na huku. Kaulizwa kwa sababu watu walikuwa wanageuka geuka. Mtume akasema huwa ikhtilasun yakhtalisuhu shaitan min salati al-abdi, huo ni mpokonyo ambao mpokonyo huo anapokonywa mja na sheitani. Sheitani anampokonya mja huyo ile swala yake yote, kutokana na kwamba alikuwa apate fadhila, labda apate fadhila 100 kwenye 100, thawabu 100 kwenye 100 apate.
Basi shetani anampokonya kutokana na kile kitendo cha kuhangaika na kugeuka geuka, anamfanyia vile vitu ambavyo vinapelekea yeye ile swala yake kuwa inapunguka maksi, mpokonyo mkubwa ambao anaupata mja kutokana na shetani. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kinachotakikana ni vipatikane vitu vyote, khushu na khudu, yani utulivu wa moyo na utulivu wa viungo patikana. Wanyenyekevu wanasema Mwenyezi Mungu, wabashiril mukhbitin kwa suratul Hajj, wape bishara njema wanyenyekevu wenye kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao juu yake huko alikuwa anawazungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanyenyekevu hao, idha dhukira Allahu wajilati qulubuhum. Aya inaendelea mbele, idha dhukira Allahu wajilati qulubuhum, wale wanyenyekevu ambao Mwenyezi Mungu kasema wabashiril mukhbitin, wape bishara njema ya mafanikio makubwa wanyenyekevu hawa. Mwenyezi Mungu anawazungumza alladhina idha dhukira Allahu, wanyenyekevu ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajilati qulubuhum, nyoyo zao hutetemeka. Mtu anaingia na hofu, sababu anapotajwa Mwenyezi Mungu lazima aingie na hofu, ujue imetajwa nguvu ya aina gani. Huwezi kuitafsiri, usemi ujue kimetajwa kitu cha aina gani, hapana, ujue imetajwa nguvu ya aina gani hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wajilat qulubuhum ni maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wasabirina ala ma aswabahum, sikasema wabashir almukhbitin, alafu anasema Mwenyezi Mungu wasabirina ala ma aswabahum, na wale wanaofanya subira kwa yale yote yanayowasibu. Mtu yuko kwenye subra, anafanya subra kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na subra ndo mpango mzima katika pahala pa kumfikisha mtu kwenye daraja ya juu kabisa, kwa sababu ndani yake itazalikana na unyenyekevu, ndani yake itazalikana na usamehevu, kama mada yetu inavyokuwa inakwenda. Subra na subra, mtu akitahiniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mara nyingi akikosa subira anaingia kwenye kufuru, na akikubali vile alivyofanyiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mara nyingi sana anakuwa ni mja aliyekuwa ananyanyuka daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara nyingi mno inakuwa hivyo, lakini malipo yake watu wale ambao wanaitwa ahlul bala, watu ambao Mwenyezi Mungu anawatahini tu, anawapelekea mitihani ya aina kwa aina, wakawa wanafanya subira, wakawa wananyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mitihani mingine inapelekea hata kusamehe, yani yeye anafanywa mitihani na Mwenyezi Mungu ya kuudhiwa na viumbe wa Mungu, yeye anasamehe. Ndio mada yetu hiyo, kusameheana. Yeye anasamehe wale, na kuna wengine wao wanapelekewa mitihani ya miili, kila mmoja anapelekewa kadri ya dini yake, anapelekewa mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapo pana watu wa sampuli mbili hapo. Kuna watu watakuja kufanikiwa kwenye ile mitihani na kuna watu watakula hasara. Sasa siku ya Kiyama watu wa sampuli hizi hapa, kila mmoja atakuwa kwenye nafasi yake. Hadithi kutoka kwa Jabir radhiallahu anhu anasimulia, anasema qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Yawaddu ahlul afya, kuna watu wanajisifu sana hapa hawaumwi. Ni mnaumwa kipumbavu pumbavu. Tena anasema Mnaumwa kipumbavu pumbavu, anaambia mwenzake anamkuta anaumwa, au labda kafikwa na janga au kafikwa na balaa lolote, yani anasema kipumbavu pumbavu, anasema hivyo. Lakini si kweli kama kipumbavu pumbavu, si kweli. Amepokea kile alichopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Jabir anatusimulia ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, yawaddu ahlul afya, hawa watu waliopewa afya hawa watatamani yaumal qiyama, siku ya kiyama, hina yu'ta ahlul bala athawab, wakati watakapokuwa wanalipwa wanapewa watu wa mitihani waliotahiniwa duniani kwa mitihani tofauti duniani, wakaibeba vile vile kwa uzito waliopewa na Mwenyezi Mungu, halafu wakawa wanarejesha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wanalipwa malipo yao ya kule kusubiri kwao duniani. Wale watu waliopewa afya wazima wanaona kwamba huyu analipwa hichi, huyu anapewa hivi kwa kusubiri, na anaambiwa sana Mwenyezi Mungu, subra yako hiyo. Sasa wale watu waliopewa afya hawa watatamani siku ya kiyama, hina yu'ta ahlul bala athawab, watatamani lau anna juludahum kanat kuridat bil maqaridhi, wale watatamani zile ngozi zao, yani Mwenyezi Mungu engewafufua hali ya kuwa zile ngozi zao zimekatwa katwa na misumeno sumeno, yani ya mabalaa aliyokuwa kapata duniani, mwili mzima ana makovu, kafufuliwa amekatwa katwa kwa misumeno kule duniani. Lakini wapi, hakuna kufufuliwa mara mbili wala hakuna malipo mara mbili. Alostahimili duniani anaitwa na Mola wake, anaambiwa umesubiri wewe kwa ajili yangu, malipo yako ni haya. Na sio kusubiri tu, ulifanya na vitu vingine vya ziada, sifa zangu ulizivaa za kusamehe. Walkadhimina alghaiz walafina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin, na wale wenye kumeza machukivu yaliyokuwa kayapata mtu, mateso, usumbufu, bughdha, akameza hali ya kuwa ana uwezo wa kurejesha, ana uwezo wa kufanya yeye jambo. Walkadhimina alghaiz walafina anin nas, na wale ambao wanawasamehe watu. Wallahu yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu anawapenda wanaofanya wema, almuhsinin. Walkadhimina alghaiz ni ibada kubwa sana. Walafina anin nas, kusamehe watu ni ibada kubwa sana. Ndo daraja hizo, daraja hizi mara nyingi sana, haya tulikuwa tumezungumza mawili haya, mara nyingi sana huwa hayakubali kukaa kwa mtu asi katika moyo wake, hakubali. Yanakaa kwa mtu ambaye yule aliyokuwa tayari moyo wake ni wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio vinakaa vitu hivi hivi, yani kumeza machungu ambayo kayapata, alafu akachukua nafasi ya kusamehe kwa kile ambacho kilichokuwa kafanyiwa. Wallahu yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wale wanaofanya wema, anawapenda sana. Na ile kusamehe ni wema, ile kusamehe ni wema. Au kufanyiwa uchukivu na mtu au kufanyiwa bughdha na mtu, we moyo wako wala hausononeki, huo moyo wako wala hausononeki. Ndio watu wema, ndio watu wazuri. Watu walifika wanaambiwa mtu fulani anakusema, Hasan al-Basri anaambiwa kuna mtu fulani bwana anakaa na kusema hivi na hivi. Ala, mtu fulani ndio. Unapomsema mwenzako ndani ya Qur'ani umepigwa mfano kama mtu anayekula nyama ya mtu vile. Na Mwenyezi Mungu asema ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maita, anapenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake aliyekufa, yani ile kumsengenya. Sasa Hasan alikuwa mcha Mungu, anampenda Mwenyezi Mungu. Alipojua fulani ndio alikuwa anamsema, halafu na yale anayoyapata yeye ni makubwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu, Yeye akachukua tende akatia kwenye kisahani akampelekea, akamwambia hichi ndicho alichoniwezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukuletea, sina chingine. Lakini wewe unayonipatilizia mimi, unanipa mimi ni makubwa zaidi, lakini nimeona mimi kutokana na makubwa unonipatilizia mimi, ninoyapata mimi, nikaona na mimi hata nilipe wema unanifanyia, kwa sababu yeye anamsema anaijaza benki yake kule Allah Subhanahu wa Ta'ala kumsema. Kwa naye akaamua kumpelekea kata hayari yule aliyokuwa anamsema. Sikiliza watu hao, afu anasamehe mtu. Ndio walkadhimina alghaidh walafina aninas wallahu yuhibbul muhsinin. Mwenyezi Mungu anawapenda wafanya wema, na wema ndani yake mpaka na kusamehe ndio unamaliza kila kitu, unasamehe. Unakosa gani ulilokosa wewe lililokuwa kubwa linalopelekea wewe usisamehe? Kosa gani? Kuna kosa kubwa linalomchukiza Mwenyezi Mungu kuliko shirki. Katika akbarul kabair, mijikosa makubwa, mijidhambi mikubwa ni shirki. Lakini inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe makosa yote. Shirki duniani, ukirudi kwa Mwenyezi Mungu akusamehe. Ukifa hujatubia, Mwenyezi Mungu akutia motoni milele, ndio alivyosema hivyo. Lakini ukirudi duniani Mwenyezi Mungu afanye anasamehe. Na ni kosa kubwa linamkera, unafanya mshirika badala ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wallahi Allah anasamehe. Allah mwenyewe alotuumba anasamehe, kafanywa shirki, badala ya kumwomba yeye umeenda kuomba sanamu, umeenda kuomba mbuyu, umeenda kuzika mbuzi, umeenda kufanya mambo ya ajabu ajabu, na unajua kama anakasirika aliyekuumba. Lakini ukirudi kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakusamehe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, mie na wewe binadamu kwa binadamu unakosa gani analokukosa mtu mpaka unafika mwenzako umsamehe?